Napenda sana kumshukuru Mungu. Nimezaliwa mkoa wa Tanga. Nilitumikishwa na nguvu za giza kipindi nikiwa shuleni. Nilikuwa naenda shuleni, ubaoni sioni vizuri, lakini nikishavaa hijabu nakuta naona, au nikishashika juzuu, lakini nikishika hata Biblia naona kama maandiko ni ya Kiislamu. Usiku nikilala kuna watu wananifuata, wananichukua, wananipeleka nje, wananipa dawa. Tunaenda hospitali, tunachukua watoto wadogo. Nilipewa watoto 10 wa kuwaua. Naishi na mamangu mkubwa. Lakini kabla ya kuishi na mamangu mkubwa niliishi kuwa na bibi. Walinitumikisha nikiwa toka udogoni. Mamangu mkubwa ndo alivyoona kuwa nguvu za giza zimezidi sana kwangu, ndo akaamua kunichukua na kunileta huku Dar. Nilikuwa nataka kukataa, bibi yangu ndo akaniambia ukikataa lazima nikuue. Ndo mimi nikakubali.
Haya, hebu tueleze sasa, wakati hayo yalikuwa yanatokea, ulikuwa kipindi hicho ulikuwa unasali, ulikuwa ni dini gani kipindi hicho?
Anglikana.
Ulikuwa ni Anglikana na familia yote mlikuwa Anglikana?
Ndio. Ndio.
Ongeza sauti kidogo.
Ndio.
Ulikuwa mnaenda kanisani
Ndio.
na uliwahi kueleza pengine mtu yoyote kwenye familia ama kanisani kuhusiana na yale ambayo yalikuwa yanakutokea usiku?
Mamangu mkubwa.
Na ulimweleza mama mkubwa, na baada ya kumwambia mama mkubwa yeye akasemaje?
Mamangu mkubwa. Ndio. Akawa ananiambia twende kanisani, ila nikawa sina ile hamu ya kuja kanisani. Akiniambia twende kanisani, ninaingia ndani, ninajifunika shuka, ninalala.
Sawa. Haya, hebu endelea sasa utueleze vile ambavyo mlikuwa mnaenda, mlivyokuwa mnaenda kujifunza vitu gani ambavyo mlikuwa mnavifanya huko mpaka ambavyo ukatoka huko.
Walikuwa wanakuja kunifuata usiku, wananipeleka makaburini. Sasa makaburini kuna dawa anachukua, ananimwagia mwilini, wananinyesha damu. Tukitoka hapo tunaenda hospitali, tunachukua watoto, wananipa dawa fulani, nikiwamwagia wale watoto wanakuwa wamefariki. Alafu nakuwa napewa kazi ya kuwazika. Tukishawazika tunarudi tena, nafanya hivyo hivyo. Wakawa wananipa na kazi ya kwenda kusababisha ajali barabarani. Tupo na wenzangu tukirudi shule, mnanyosha mikono, ajali inaweza ikatokea, au wenzangu wanajua wapo na mimi lakini hawapo na mimi.
Yaani ilikuwa inatokeaje? Yani hebu tueleze hapo. Yaani ilikuwa ikoje hiyo?
Yaani nanyosha mkono
Usiku, mchana?
usiku,
Sama kama saa ngapi?
saa 7 hivi usiku, nanyosha mkono, ajali inakuwa kama inatokea, nakuwa amenipaka dawa mikononi,
Unakuwa nao hao watu ambao wanakuelekeza ama unakuwa peke yako?
nakuwa nao wakiwa wananielekeza.
Na unakumbuka mara ya kwanza umefanya hivyo ilikuwa wapi?
Hapana, sijakumbuka.
Ukumbuki?
Ndio.
Na umefanya hivyo lakini ulikuwa bado unaishi wapi? Ulikuwa unaishi Tanga ama ulivyoenda Dar?
Nilivyokuja Dar.
Ulivyokuja Dar.
Ndio.
Kwa hiyo mlikuwa mnatoka tu usiku mnaenda na unaelekezwa kufanya hivyo.
Ndio.
Na umefanya kama mara ngapi?
Mara nyingi
Mara nyingi. Hebu sasa tueleze hapo kwenye tukio la ajali, ulikuwa unafanya inakuwaje, yani inatokeaje, na ikishatokea ajali kitu gani kinaendelea?
kama ikishatokea ajali tunachukua ile damu tunakunywa.
Na hiyo damu mnaichukuaje?
Kuna nani wanayo bibi, kuna vitu anafanya, anachukua ile damu anakuwa ananywesha mimi, na akaniambia ukisema kwa mtu yoyote unakufa. Ndio nikawa naogopa kusema kwa mtu yoyote.
Nikawa hata wakiniuliza nakuwa nakataa, kwa sababu nakuwa na ile hofu na mimi nitakufa. Nakuwa nakufa, lakini wanaweza wamesema kwamba bibi yangu amekufa, lakini hajafa.
Aha, yani kumbe huyo alikuwa anakuelekeza ni bibi yako ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ameshafariki.
Ndio, na mpaka kumzika wamemzika, lakini anakuja mwenyewe anasema kwamba mimi sijafa. Na yaani hata nikienda hivi shule nakuwa sisikii kwenda shule, akawa ananiambia kwamba ukienda shule unakuwa unakufa. Nikawa na mimi na hofu mpaka shule nakuwa nakataa kwenda, naogopa kufa. Shule nilikuwa naenda, lakini nilifika darasa la 7 ndio nikawa nasita kabisa kwenda shule. Naweza nikavaa nguo, nikishavaa nguo naweza nikadondoka tu nikawa najisikia vibaya, nakuta sijaenda shule. Nakuta nakaa nyumbani, nikikaa nyumbani najisikia vizuri, lakini hata nikienda shule nakuwa sipo vizuri. Naweza nikawa nipo darasani, kumbe sipo darasani, ameshakuja kunichukua. Sipo darasani, walimu wanaweza wakasema nipo darasani, kumbe hapana, sipo darasani, ameshakuja kunichukua.
Na wanapokuchukua walikuwa wanakupeleka wapi zaidi ya huko makaburini na kwenye kusababisha ajali?
Wananipeleka kwenye mti fulani hivi. Wakifika kwenye huo mti wanakaa, wanaanza kunifundisha. Nikiwa kama nataka kukataa, bibi ananiambia utakufa. Nikaa basi na mimi nakubali. Wakanipa maagano, wakaniambia ukifuata hayo maagano utafanikiwa. Nikaa kama kanisani sitaki kwenda, shule sitaki kwenda. Nikisikia kanisani naweza nikalia, shule ninalia. Lakini hivi nikishika hivi Biblia nikisema nisome, naona Biblia kama kuruhani.
Na hayo maagano ambayo ulipewa siku hiyo, unaweza ukakumbuka yalikuwa ni nini, yanahusu nini na uliambiwa nini kwenye hayo maagano?
Aliniambia tu kuwa katika kikosi chetu hamna aliyosoma, kwa maana nisiwe nasoma, nisiwe naenda kanisani. Aliniambia na akanipa na pete na cheni, nikawa nimevaa, ila hamna mtu yote anajua kwamba kanaona mimi nina pete nina cheni, lakini mimi mwenyewe ndo najua kwamba nina pete au nina cheni. Naweza nikaenda kanisani, mtumishi akawa anahubiri, simsikilizi. Yaani naweza nikaa nimechoka, hata anavyohubiri vile yani sielewi hata kimoja. Akishamaliza ndo naweza yani nikakaa nikawa nimerudi, lakini alivyokuwa anahubiri nilikuwa sipo wala simuelewi kitu chochote anachohubiri.
Sawa, hebu tuende kwa hatua, utueleze sasa. Unasema yote hayo wakati yanatokea ulikuwa uko Tanga ama ulikuwa umeshatoka?
Nilikuwa nimeshatoka Tanga, napo nilikuwa hivyo hivyo, napelekwa hospitali kila siku, damu za pua zinanitoka. Naweza nikakaa hivi kichwa kizima kinatoka damu, sijaumia popote. Naweza tu nikakaa nikadondoka, shule narudishwa kila nikienda shule. Lakini nikishaenda tu kule kwa bibi kule juu, nikishaenda tu kule nakuwa mzima, ninakaa tunapiga stori, ananipa kuna kikopo fulani hivi, akishanipa hicho nikirudi ninachukia familia upande wa mama wote, yani nikirudi hata sisalimii. Ikifika tena usiku naenda kulala kwenye kaburi la mamangu na sijui natokaje, nakuta tu nipo kwenye kaburi nimelala. Nikiamka asubuhi hivyo hivyo, mwili wote umechoka, hata kutembea siwezi, natokwa damu mwili mzima, sijaumia popote. Mpaka shule wakawa wananiambia nisiwe kwanza naenda, niwe nakaa nyumbani. Lakini hata nikikaa nyumbani siwezi nikakaa pale, naenda kule kwa bibi. Nilivyokuwa Tanga yani siwezi kwenda shule, walimu walinisimamisha kwanza, kwa sababu nikifika shule natokwa damu, nadondoka, nakaa nje ule muda wenzangu anasoma, mimi sipo. Wenzangu kama nipo kwa bibi amekuja kunichukua, mpaka alikuwa anakuja shule. Ndio mama mkubwa akapiga, bibi akampigia mama mkubwa simu, ndio mama mkubwa akanichukua akanileta huku Dar. Alivyonileta huku Dar nikawa naenda Anglikana, nikasali Anglikana, nikatoka kule kwa mama mkubwa. Mama mkubwa akaja huku Suka, mimi nikaa nakaa kule Kimarabii.
Nikawa naenda Anglikana, nikaingia kwenye kipaimara, lakini ile siku ya kupokea nikawa naumwa, sikupokea kipaimara. Ndio nikaenda kwenye makanisa hivyo hivyo, nasumbuka hivyo kwenye makanisa, nguvu za giza zinanisumbua. Ndo kanisa ile hapa lilivyoletwa kanisa la Neema, ndo mamangu mdogo akawa ananileta kwenye maombi, nikawa nimeombewa, nikafunguliwa, lakini nikafika tu siku ya kufunguliwa nikakataa tena kuja kanisani, nikawa siji kanisani, nikaambiwa niende kanisani sitaki, sitaki kufanya chochote. Nilikuwa tunalia, nikaambiwa nije kanisani sitaki. Mamangu mkubwa ndo akanichukua akanileta na huku, nikawa nakuja kuja kanisani. Toka nimeingia darasa la 7 ile hali ikanijia tena, nikawa sitaki kuja kanisani, sitaki kuambiwa chochote. Wanakuja usiku wananichukua, naondoka nao. Vitu vingi tunafanya, maagano nimekubaliana nao, anachoniambia nipo tayari kufanya. Nikaa kanisani sitaki kuja, lakini ndo mchungaji akawa ananifanyia maombi, nikawa bado natumikishwa na nguvu. Shuleni sitaki kuingia dini yetu, nataka kuingia dini ya Kiislamu. Yaani nilikuwa sitaki hata kusikia, na mpaka shule tukaenda msikitini nikabadilishwa jina, nikaitwa Mwanaisha. Yaani nilikuwa sitaki kusikia kabisa kuhusu habari ya kanisani, kwa sababu nilishaambiwa ukiingia kanisani unakufa. Nikawa na ile hofu ya kufa, naogopa kufa, sitaki kufanya chochote. Kwanza ndo kwanza nikiambiwa kuna siku ya kanisani, natoka hapa naoga, nenda zangu kwa rafiki yangu mmoja anaitwa msikitini, tunarudi mpaka Juba alikuwa ananiletea juzuu nalo ndo nimempa. Ndo mchungaji akaniambia ukienda shule uje nalo, ndo bado sijaenda shule sasa hivi, lakini namshukuru Mungu naendelea vizuri, nimefunguliwa, lakini nimepitia kwenye matatizo sana. Sasa hivi nilipo namshukuru Mungu. Kuna mchungaji, kwa mchungaji mmoja akaniambia nilishakufa, nimezikwa.
Yaani ulivyoenda kwa mchungaji mlikuwa mmeenda kwa lengo gani?
Alienda akanifanyia maombi.
Alienda kufanyia maombi. Wapi huko?
Kanisa moja lipo kule Stopover,
Aha. Na aliyekupeleka ni nani?
mamangu mdogo.
Aha. Walivyoenda kuombewa ndio wakaambiwa kwamba wewe ulishafariki.
Walishanizika.
Ikawaje pale baada ya maombi?
Akanifanyia maombi, akawa anasema kila siku niwe naenda, nikawa naenda nafanyia maombi kwenye mikutano, naenda nafunga, naenda hivyo hivyo, lakini ikaja hali kupotea ikarudi tena. Nilisumbuka sana nilipoingia darasa la 7, yani ndio nikawa nasumbuka, naenda shule sioni, mwalimu anafundisha, yani simsikilizi mwalimu. Yani nimesumbuka sana, ni kila kitu mwalimu anachofanya. Inawezekana nikasema nipo darasani, lakini bibi ameshakuja kunichukua, yani sipo darasani, yani sio mimi.
Sawa. Na uliwahi kuwaeleza hata shuleni, labda uongozi wa shule, mwalimu wa darasa ama yeyote kuhusiana na hiyo hali?
Hapana, sijawahi kusema,
Hukuwahi kusema. Kwa nini? Kwa nini labda ulikuwa na kuambia?
kwa sababu nilikuwa na ile hofu anaonitisha, ukisema hivi unakufa, basi nakuwa naogopa. Mpaka nikirudi nyumbani namwambia mama mkubwa, ninakuwa nimechoka, napewa homework, sitaki hata kuandika. Nampa rafiki yangu mmoja anaitwa, ananipelekea, ananiandikia, nampa hela. Au naweza nikawa shule nina hela nyingi nawagaia watu, lakini sijajua zile hela zimetoka wapi. Yaani naweza nikatoka hapa na 1000, lakini nikifika kule ninakuta na 5000, sijui imetoka wapi, nakuta nawagaia wenzangu, wananisaidia kuandika, kufanya hivi. Yaani ndio ilikuwa hivyo.
Aha. Na ni vitu gani vingine unakumbuka wakati uko hapa Dar ambavyo ulivifanya?
Hivyo tu mzungumza giza, nakuwa kwenda msikitini
Na wakati unaenda msikitini ulikuwa umepata ruhusa ya wazazi pale nyumbani ama ulienda mwenyewe tu?
mimi mwenyewe na marafiki zangu. Nakutana wananiletea majuba, tunaenda, wananifundisha hivyo wanavyosali, mpaka wakaniwekea nani hapa, sijui wanaita nani, sijafahamu vizuri.
nilikuwa nakataa dini ya Kikristo mpaka shehe wao akaniambia nataka kuwa Muislamu, nikamwambia ndio. Ndio akawa ananiwekea sijui sijaifahamu vizuri, nikawa napenda sana dini ya Kiislamu, nikaitwa Aisha. Nikawa tunaenda msikitini kila siku ya Ijumaa, naenda msikitini, tunarudi. Siku moja hiyo mwalimu wetu kwa sababu apendagi tuende msikitini, akawa anatuadhibu. Alikuwa anatuadhibu, yani akawa kama vile hanichapi mimi. Mimi namwambia mwalimu mimi ni Muislamu. Mwalimu ananiambia mbona unaitwa Eli? Namwambia hamna, hilo jina sio langu, hilo jina nimepewa, lakini mimi ni Muislamu. Mwalimu akawa ameacha kunichapa. Tukawa tupo wawili na mwenzangu, kwa tunaenda hivyo hivyo, naye akijaga shule, akiingia tu mlango wa nani wa dini la Kikristo anadondoka chini. Akishtuka hapo aenda kwenye dini ya Kiislamu. Tukawa tuko hivyo na hao wanatupelekesha, twendeni huku, twendeni huku, nakuta tunaenda. Wanatuambia dini yetu ni nzuri, ukipenda dini yetu utakuwa hivi, utakuwa na akili. Basi nakuwa tunaenda hivyo hivyo msikitini. Jumatano hatuingii kwenye dini yetu, tunaenda kwenye dini yao, mpaka nikachaguliwa kiongozi katika dini yao ya Kiislamu. Lakini ile swala vizuri ndio ilikuwa sijaziweza. Wakawa wananifundisha, tukiingia darasani wananifundisha, wananiambia kusali hivi, mpaka nikirudi nyumbani jioni sisali kawaida, nasali Kiislamu. Mpaka ilifikia kuna kitabu nilikuwaga nacho. Nilikuwa nacho nikirudi nasoma. Yaani wanaweza wakaniona hivi nimesoma Biblia, nimeshika Biblia, kumbe sikushika Biblia. Nimeshika kile kitabu. Mpaka dadangu mmoja akawa ananiambia, una sasa hivi unasoma Biblia, lakini nilikuwa sisomi Biblia, nilikuwa nasoma kile kitabu. Nakuta kuna mengine sijaelewa vizuri, kesho nikifika shule naenda namuuliza, ananielekeza hivi na hivi, ndio hivyo.
Na wakati huo ambapo uliamua kwenda huko kwa sirisiri na kuamua kuwa Muislamu, je, ulikuwa bado unaendelea kufanya yale masuala ya ushirikina?
Ndio.
Ulikuwa unaendelea?
Ndio.
Na ulituambia pia kwamba ulikuwa unaumwa kichwa na damu zinatoka bila kujua zinatoka wapi. Ile hali vipi ulivyokuja Dar, ilikuwa bado inaendelea?
Ndio. Nilipokuja Dar iliendelea endelea, nilikuwa naendelea kusali Anglikana, lakini toka nianze kuingia kwenye makanisa ya kilokole ikawa hiyo hali hamna, lakini ile ya damu kunitoka kichwani hamna, lakini ya damu kunitoka puani, nikiwa tu nimetembea hivi mwendo mrefu na kwa damu bado puani zinanitoka, au mtoto akinipiga tu hivi kibao bahati mbaya damu zinakuwa zinanitoka puani.
Tulisikia pia mchungaji alituambia kuhusiana na kisa sijui cha watoto ulipewa kwenda kuwa watoto wangapi, ikawaje? Hebu tueleze hiyo ilikuwaje kuhusiana na watoto.
Kwa siku anakuja kunichukua, naenda hospitali, nakuta namuuliza bibi hospitali gani? Ananiambia hutakiwi kujua hii ni hospitali gani, wewe twende. Na kwa basi mimi kwa sababu kama ni bibi yangu namkubalia, tunaenda. Nimefika wananipa tuna dawa fulani, tunamwagia wale watoto. Mimi ndo nakuwa nafanya hiyo kazi ya kumwagia wale watoto, wanakuwa wamekufa, ninachukua naenda kuwazika. Nilipewa kazi ya watoto 10. Nimefanya kazi ya watoto 8, wawili bado sijamalizia, ndo nikawa nakuja kanisani, mchungaji ananiombea. Toka mchungaji aanze kuniombea ile hali nikawa siioni tena.
Yaani hao watoto ulivyokuwa unaenda kuwachukua, yani ulikuwa unaenda kuwachukua ni hospitali wakiwa na mama zao ama ni watoto ambao bado wachanga kabisa wako, ilikuwaje?
Wale watoto wachanga waliotoka kuzaliwa ambao bado hawajakabidhiwa kwa mama zao.
Kwa hiyo ukiwachukua unawachukua kwa mfumo gani?
Yaani mimi nikifika pale tu namwagia dawa, afu yani wakishakufa bibi ananiambia we tangulia. Kuna mama mmoja mimi ambaye simfahamu kabisa, ndo natangulia naye makaburini, bibi anawaleta ndo ananiambia unafanya kazi ya kuwazika watoto. Basi mimi nikawa nawazika, yani nikawa nanyosha tu hivi mikono, nikishanyosha tu hivi mikono kama kuna mashimo hivi yanatokea, unakuta na nani ambayo inafanya kazi ni ile pete na ile cheni, ndio unakuta naweka humo kwa shimo moja, ndo wawili sikuwamalizia.
Na bibi alikuwa anakuambia kwa nini mlikuwa mnafanya hivyo?
Ndio yeye alichokuwa anachoniambia, nikitaka kukataa ananiambia nimemuua baba yako, baba yako alikataa nani mkoba wake, mkoba.
Kwa nini?
Sasa na wewe nitakuua. Basi mimi nakuwa na ile hofu ya kufa, nakuwa atakachoniambia mimi niko tayari kufanya. Nakuta siku nyingine narudi napata hasira, nikirudi shule naanza kumkoromea mama mkubwa, namwambia kwanza nipeleke kwa bibi yangu, mimi sina ndugu na nyie, amnipende. Yaani nakuwa tu na hasira ninalia. Namwambia nirudisheni Tanga, bibi yangu yupo. Ananiambia bibi yako amekufa. Namwambia hapana, bibi yangu hajafa. Hata kama bibi yangu amekufa kuna ndugu zangu. Nakuwa nataka niende, nakuwa tu nalia, nakuwa na hasira, namkoromea, nataka nirudishe kwa bibi. Nakuwa nina hasira tu, nakuwa ninafoka, hata kula nakuta nakuwa sili. Kesho naweza nikaamka kama hivi nikaenda shule siaji, naoga, huyo naondoka zangu shule, nikirudi hasira hiyo hiyo nakuwa nayo.
Na ulivyoenda kuombewa kwa mchungaji aliyokuwa anafanyia maombi, kitu gani unakikumbuka ilivyokuwa pale kanisani?
Mchungaji huyu hapa
Aha.
alikuwa ananifanyia maombi, nikawa nawaona wanakuja wananishika mikono, wananivuta bado, wanasema bado hatujamaliza maagano yetu mpaka tumalize maagano. Nikawa nafanyiwa maombi hivyo hivyo, nikirudi nikawa usiku nawaona hivyo wanakuja wananichukua, nikawa naogopa, nikawa sasa silali. Ikifika tu ule muda wa saa 6 unanikuta nakaa nachukua redio nasikiliza, nakuwa ninaogopa hata kulala. Kuna mti mmoja pale kwetu wanasemaga ni mti wa wachawi, ndio wanakujaga pale wananimwagia dawa, wananinywesha damu, inakuwaga ndio hivyo.
Na hiyo hali vipi, bado inaendelea hadi sasa hivi ama ilikoma?
Toka nianze kufanyiwa maombi namshukuru Mungu, sijaona tena hiyo hali katika maisha yangu. Napenda tu kumshukuru Mungu, mchungaji amenifanyia maombi, namshukuru Mungu nimepona.
Kumuona bibi bado unamuona anakuja kusumbua ama?
Hapana, simuoni tena toka nimeanza kufanyiwa maombi.
Na ile hali kule shuleni, masuala ya kushindwa kusoma vipi, bado inaendelea?
Yaani nakuwa na ile hofu. Hofu ile ndo bado ninayo.
Lakini hauwaoni wale watu.
Siwaoni, lakini hofu nakuwa bado ninayo. Alivyokuwa ameniambia nikienda shule nitakufa, bado nakuwa na ile hofu. Yaani nikiamka asubuhi tu nikisikia kuna shule, hofu bado ile ninayo. Nikisikia kwamba kuna shule, afu ameniambia nikienda tu shule kwa sababu ndugu zangu wote hawajasoma shule.
Lakini maandishi ubaoni, masuala ya kuona yanabadilika, Biblia inabadilika, hivi vitu bado unaviona?
Hapana, na sasa hivi nasoma Biblia naiona vizuri. Ndio hapo bado nataka kesho ndo naenda shule. Kwa sababu wiki yote nilikuwa nafanyiwa maombi, nilikuwa sijaenda shule, nilikuwa bado yani ile hofu hapa bado nina hofu. Kwamba nikienda shule kweli nitakufa. Ndio nilikuwa namwambia mama mkubwa hapa, naambia mimi naogopa kwenda shule nitakufa. Akaniambia usiwe na hofu, umeokoka sasa hivi.
Ulizungumza pia kwamba ulikuwa na majuba na vitu gani fulani ulipewa huko na rafiki zako, vipi, bado uko navyo hivyo vitu ama
Anavyo rafiki yangu
anavyo rafiki yako alivichukua kwako?
kwangu.
Ilikuwa ni baada ya kuja kanisani au kabla?
Kabla ya kuja kanisani, yani nilikuwa yani usiku labda na nini nakuja na juzu yake, lakini juba nilikuwa navaa shuleni nikifika, ndio nilikuwa navaa juba, anaondoka nalo. Siku nyingine anakuwa analisahau, nakuja nalo nyumbani, nakuwa nalificha. Naficha kwenye begi langu, mtu akishika begi langu sitaki. Nakuwa paka begi langu naficha chini ya kitanda, sitaki mtu ashike begi langu. Nikishaondoka tu nyumbani, nikifika njiani nalivaa, nikifika pale suka naweza nikanyosha hivi mkono nikapita. Yaani watu wanaweza wakaona kwamba nipo nao, lakini mimi nishavuka. Nakuwa ndio hivyo, lakini juba nakuja nalo siku moja moja, juzi ndio nilikuwa nakuja nalo. Ndio kuna siku moja tulikuwa tumeenda msikitini, Ndio nikaliweka kwenye begi lake, ndio sikulichukua mpaka leo. Lakini kama nikienda shule nachukua juzuu, nasoma, nachukua juba navaa.
Sawa. Hebu tuambie sasa, baada ya kuja huku kanisani, baada ya maombi na vitu vyote, wewe mwenyewe ulikubali kuokoka?
Ndio nilikubali kuokoka.
Kwa nini?
Niliona nimeteseka sana, bora nimkimbilie Mungu, ndio kimbilio langu la maisha yangu.
Okay. Na tangu ulivyokubali kuokoka umeona tofauti gani?
Nimeona tofauti yale mambo yote nilikuwa nayafanya. Kama naweza nikaondoka nyumbani kwa hasira nikaenda kwa rafiki yangu, sasa hivi sina. Naweza nikaondoka nisiage, naenda tu kwa rafiki yangu anaitwa Aisha, ninakaa ananifundisha hiyo juzuu. Lakini sasa hivi nipo nyumbani, nakuja tu kanisani. Mambo yote nilikuwa nayafanya, sijui kwenda kwa wachawi sijayaona tena. Usiku nalala, nasoma Biblia, nafanya maombi.
Na ule uwezo ambao ulikuwa nao masuala ya kishirikina shirikina bado unao au?
Siku ya yaani nilikuwa na nguvu, yaani nilikuwa naweza kubeba madumu huku na huku, sijajua nguvu zimetoka wapi. Lakini toka nianze kuvuliwa ile pete, mchungaji alivyoniombea ile pete, nilishiwa nguvu. Yaani mpaka yaani nguvu yote sina sasa hivi.
Sawa. Na unadhani kitu gani ambacho kilisababisha yote haya yaweze kutokea?
Ni Mungu amenitendea.
Ni Mungu. Okay.
Nimeamua mwenyewe, nimeachana na mambo yote, nimkimbilie Mungu.
Mkimbilie Mungu. Na huku vipi, una amani yoyote sasa hivi ukiwa kanisani ama bado unakuwa na wasiwasi wowote?
Sasa hivi nina amani. Sio kama nilivyokuwa naingia kanisani, naweza ibada haijaisha natoka naenda kulala, yaani au mchungaji anafundisha nimeinamisha kichwa chini, yaani sitaki hata kusikia hata neno lolote analofundisha.
Namna hiyo, mtazamaji mpendwa ambaye unaendelea kufuatilia, kama tulivyomsikia hapa mtoto akieleza kuhusiana na mapito yake kwa ujumla, lakini pia ameeleza kwamba kwa sasa anaendelea vizuri na yupo kanisani, na kwa bahati nzuri tunavyozungumza hivi tumeweza kuzungumza naye hapa hapa kanisani, na unayemwona hapa pembeni ndio mchungaji ambaye aliweza kuhusika kumwombea, lakini sasa yuko chini ya uangalizi wake. Na nafurahi kwa kuwa tumeweza kukutana na mchungaji hapa, pia ataweza kueleza kuhusiana na kile ambacho anakifahamu kuhusu huyu mtoto, na bila shaka tutafahamu mengine ambao pengine hakueleza huyu mtoto. Na mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Habari za uzima?
Namshukuru Mungu ni njema.
Hongera sana kwa huduma.
Amina, tunamshukuru Mungu pia.
Ndio.
Ndio.
Tumepata ushuhuda kutoka kwa binti hapa ambaye ametueleza mambo mengi mengi kuhusiana na masuala ya nguvu za giza. Hebu tueleze unamfahamu vipi huyu binti, jinsi alivyokuja na mpaka sasa hali yake, ukianza kwa kujitambulisha jina ili tuweze kukufahamu na kanisa pia.
Ndio. Asante sana. Kwa jina naitwa Venon Wilson Shao, ni askofu wa kanisa la Neema Pentekosti, na hapa ni kanisa la Neema Kimarasuka jijini Dar es Salaam hapa. Huyu binti kwa kweli alipokuja hali yake haikuwa nzuri. Alikuwa anasumbuliwa sana na nguvu za giza na alitumikishwa katika eneo hilo la uchawi. Kwa hiyo hali aliyokuwa nayo haikuwa nzuri, lakini namshukuru Mungu, baada ya kumfanyia maombezi, Mungu amemfungua na sasa yuko huru kama ambavyo amejieleza mwenyewe. Kwanza tu kujieleza ni ushuhuda tosha kwamba yuko huru. Kwa kweli Mungu ni mwaminifu mno, amemweka huru na ataendelea kujifunza neno maadamu yuko chini ya uangalizi wangu katika kanisa hili, nami kwa msaada wa Bwana nitamlea ili aweze kukua, afikie kile ambacho ni kusudi la Mungu.
Sawa sawa. Wakati unampokea mara ya kwanza ilikuwaje na aliletwa na nani?
Amen. Aliletwa na mama yake mkubwa, ndiye aliyemleta kwangu ili nimhudumie. Kwa hiyo Hata mambo mengine ya kumlea huyu mtoto anapokuwa nyumbani, kwa kuwa anaishi naye, nimemwelekeza mama yake mkubwa ambaye naye ameokoka, ni mshirika wa kanisa la Neema hapa Suka. Ndiyo.
Na ilikuwaje mara ya kwanza alivyokuja?
Kwa kweli nguvu za giza zilikuwa nyingi, kwa maana ya kwamba maadui walikuwa wataki kumwachia kwa sababu ya mkataba, kwamba sasa ameshatimiza watoto 8, bado watoto 2. Kwa hiyo mkataba wa pili huo, kwa maana ya kwamba uwe watoto 10. Kwa amefikisha 8, amebakiza 2. Lakini kwa mamlaka ya jina la Yesu nikawaamuru na kuvunja hilo agano, na ndio maana leo yupo hapa na hawakuweza kumfuata tena, na hayuko katika huo mkataba tena, kwa sababu Yesu ameingilia kati na amemweka huru.
Sawa sawa. Na anaendeleaje kwa ujumla, hali yake, afya yake kwa ujumla, na masuala hayo ya nguvu za giza kwa unavyomtazama?
Kwa kweli anaendelea vizuri, na hata leo katika ibada pia ameimba na watoto wenzake. Kwa hiyo tayari inaonyesha kuwa anaendelea vizuri, kwa sababu hakuna aliyemlazimisha aimbe, lakini yeye mwenyewe ametoka mbele na kuimba pamoja na wenzake. Na hata hivi angelikuwa hajafunguliwa asingeweza kueleza hivi kwa muda mrefu, kwa maana akikaa tu karibu na mtumishi ilikuwa anabadilika na kupagawa kabisa. Kwa hiyo hii inaonyesha wazi kuwa yuko huru.
Hili swala kwa ulivyolifuatilia kumuhusu yeye, matatizo ambayo yalikuwa yanamsumbua mpaka kuweza kufunguliwa, umegundua ni kitu gani hasa kilikuwa kinamsumbua?
Ni nguvu za giza kwa maana ya kwamba aliingizwa kwenye mkataba wa kichawi kwa kutokujua, kwa sababu kwa maelezo yake aliingizwa akiwa mdogo, kwa hiyo hakuwa amekubali, kwa hiyo alilazimishwa. Na kweli wachawi huwa wanapenda kuwatumia watoto, na wengi wamekuwa wakipotea kwa jinsi hiyo. Lakini namshukuru Mungu kwamba Mungu amemtendea jambo la pekee kabisa na amemfungua. Kwa hilo ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Sasa kwa wazazi ambao wako na watoto nyumbani na pengine hawajui kwamba watoto wanaweza wakatumikishwa kiasi hiki na nguvu za giza, una ushauri gani kwao?
Mimi ninamshauri kila mzazi wa dini yoyote, Yesu ni jibu. Kanisa ni chombo cha Mungu alichokikusudia duniani kuhakikisha kwamba watu wake wanakuwa huru. Kwa hiyo kila mzazi ahakikishe kwamba anampeleka mtoto kanisani. Kuna wazazi wengine pia wanaenda kanisani au wapeleke watoto wao kanisani. Hii sio vizuri. Mtoto anapokwenda kanisani, kwanza anajifunza mambo mengi na anakuwa chini ya uwepo wa Mungu, na pia kushiriki vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa viko katika hilo kanisa, na hatimaye mtoto atakuwa yuko vizuri. Na pia ninashauri waombewe watoto wadogo, wajenge tabia ya kuombewa na watumishi wa Mungu, ili kama kuna roho yoyote imeingia ndani yao igundulike mapema na kushughulikiwa mapema. Na pia wazazi nyumbani wawe na tabia ya kufanya ibada, haswa nyakati za jioni wanapokusanyika baada ya chakula cha jioni, kabla ya kwenda kulala, wafanye ibada na familia yao, kwa maana ya watoto. Hata na watoto pia waweze kusoma Biblia na kuweza kukariri hata mstari mmoja. Watajijengea tabia hiyo ya kumjua Mungu na kuishi maisha yanayompendeza Mungu, na shetani atakuwa mbali nao.
Sawa sawa. Kwa kesi kama ya mtoto huyu hapo kanisani, umewahi kukutana nayo ama hii ndo ya kwanza?
Kwa upande wa watoto ni ya kwanza, lakini kwa watu wazima nimekutana nayo mara nyingi.
Sawa sawa. Na una kitu gani cha kuambia sasa wote ambao wanapitia kwenye vifungo kama hivi, ukiachilia mbali mtoto huyu, hata watu wengine ambao ni watu wazima wanapitia vifungo kama hivi, wafanye nini?
Ningesema kwa watazamaji wetu kwamba Yesu ni jibu na yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Huna haja ya kukaa huko mbali na kuacha kumtafuta Mungu, kwa sababu Mungu yeye ndiye jibu. Kwa hiyo kila mtu anayemkimbilia atakuwa salama. Kama unasumbuliwa na nguvu za giza, njoo uombewe. Wewe uliye karibu na Kimarasuka Dar es Salaam, ama ulio katika jiji la Dar es Salaam, nguvu za giza zinakusumbua, njoo Kimarasuka, kanisa la Neema Pentekosti, utaombewa bure. Wale walioko mbali, mnaweza mkaenda kwenye makanisa jirani ambayo wanafanya huduma za maombezi na pia wameokoka. Nenda kaombewe hapo, utafunguliwa. Na hata pia tunatoa huduma kwa njia ya simu, kwamba tunaombea watu wenye nguvu za giza na wanafunguliwa kabisa. Kwa hiyo ningetaka kuwapa namba za simu ili pia muweze, wale wanaonisikia waweze kupiga simu, tutakuombea bure kabisa. Namba za simu ni 0754 74 15 82, 0754 74 15 82, na nyingine ni 0782 67 55 98, 0782 67 55 98. Ninakushauri mkimbilie Yesu, hakuna tatizo lolote lile Yesu analolishindwa. Yote yanawezekana. Uwe unakula nyama za watu katika ndoto, uwe na jini mahaba unasumbuliwa, njoo kwa Yesu. Yesu ni jibu na utatuliwa mzigo wako, kwa kuwa amesema katika ile Mathayo 11 ule mstari wa 28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njoo kwa Yesu upumzishwe, kama ambavyo binti yetu huyu hapa saizi anafurahia maisha